Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Okay, moja kati ya malejendari kwenye game ya Bongo Flava, Sister P. Mambo vipi?
Bana mzuka niambie.
Kawa.
Si kama dawa.
Yaani unyamwezi hujaacha kabisa.
Naachaje mwanangu, ndo unatuweka mjini hapa.
Anyways, kuna distance ya miaka kama miwili mitatu hivi ulikuwa mute kwenye game, baadaye ukasema unarudi na unarudi kwa kuachia ngoma back to back, na unatuonyesha hivyo kwa sababu pia umeachia ngoma yako leo. Hii miaka kadhaa ambayo ulikuwa kimya ulikuwa wapi?
Hii miaka kadhaa sema inategemea. Mimi kuna muda mrefu, kuna kipindi muda mrefu sana sikuwa kweli hewani, lakini sikuwa TZ pia, sikuwa Bongo, nilikuwa nchi za jirani za wenzetu, nilikuwa nikifanya muziki na live band. Unajua nilikuwa na Bujumbura hapo kwa wenzetu hapo, ukionekana unajua kuimba vizuri na band unachukuliwa. Basi kuna promoter alinipeleka pale, alitokea kwenye Kobari. Mwisho wa siku nikawa napiga show na bendi yake. Baada ya kutoka hapo nikaingia Mwanza, Mwanza nikakaa kaa kidogo. Baada ya kutoka Mwanza nikarudi TZ, niliporudi TZ nikawa nasikilizia kwa sababu nilikuta mipango yangu watu washavuruga, unajua tena mwenyewe ukiwa haupo inakuwa shida. Kwa hiyo kuja nikakuta mipango imevurugika, kwa hiyo ikabidi nitulie nijipange. Baada ya kujipanga nikajikuta nimekaa sawa kidogo, ndio nikarudi natingisha. Baada ya kurudi natingisha, nashukuru Mungu imefanya vizuri, watu wakanipokea. Nikasema nitatoa suni, lakini haikuwa hivyo kwa sababu ma producer ndo wanatuangusha. Kwa hiyo walivyoniangusha sio kesi, nikakaa kaa kidogo nikafanya ringine ile minoti ambayo niko na Msami Baby ambayo limetambulishwa leo, limetoka. Kwa hiyo nashukuru Mungu sasa hivi hatutaki tena ile tatizo la kwamba tufelishwe na mtu. Tunachofanya, mimi nafanya ngoma naweka stock, nafanya ngoma naweka stock. Nikianza kuzitoa sasa naendelea kuzitoa moja baada ya nyingine.
Haya. Maproducer walikuwa wanakuzingua wapi? Yaani wapi walikuwa wanakukwamisha?
Maproducer wanakuhamisha sehemu moja kwamba unaweza ukafanya kazi ukaongea naye, bwana hii kazi inatakiwa itoke baada ya wiki mbili, anakuambia sawa, ngoja tuifanye. Lakini ile baada ya wiki mbili inakuja kuwa miezi miwili hata mitatu. Ya, hapo ndo anapokwamisha. Inatokea labda anasafiri ghafla afu asemi, mara simu hazipatikani, au hata kama yuko hapa hapa TZ mambo yanakuwa mengi, ukipiga simu njoo kesho, njoo kesho kutwa, naomba wiki ijayo. Kumbuka mtu akikupa wiki, akakupa ile wiki mara tatu tayari mwezi, akiongeza 4 mwezi mmoja na kitu. Kwa hiyo hapo ndo alipokuwa ananiferisha mimi. Kwa hiyo nikaona sio kesi, kwa sababu namna hii nitakuwa nachelewa daily. Kwa sasa hivi nikienda nikifanya ngoma, nafanya ngoma naelewana naye, nafanya ngoma, akiniambia njoo kesho kutwa, nikienda na mganda anafanya mixing, ananipa kazi yangu naenda kuituliza. Akizingua anachukua demo, natafuta producer mwingine mkali, anapiga mixing, inawekwa ya banka.
Haya. Sister P, wakati wewe unaanza mziki na unaufanya ilikuwa kweli mastaa, yani tukianza kumuongelea Sister P mtu anaweza akaja hapa akaacha hata hela, unajua eh? Sasa hivi hiyo kitu hamna, nadhani kwa sababu ni mastaa ni wengi sana. Mtu anaweza akaamka tu leo akapiga picha yuko naked akawa star kesho asubuhi. Sasa hivi kuna, kwa mfano jana kulikuwa kuna ile, nimetembelea sehemu nimekuta star moja mkubwa tu anajulikana, nisingependa kumtaja, lakini amekunywa somewhere alafu hataki kulipa kwa sababu yeye ni star. Sasa hivi hii kitu inaonekana mpya, yani huu vipi star ndo nini? Unaizungumziaje hii mastaa wa zamani kutaka kutumia ustaa wao kwenye biashara za watu?
Ukitumia ustaa wako kwenye biashara za watu kiukweli unafeli. Yaani labda wakuonyeshe kwamba unajua kuna sehemu nyingine unaweza ukaingia na watu wakakuonyesha una uwezo wa kufanya kile unachotaka kufanya. Lakini kama hawajakuonyesha kwamba una uwezo wa kufanya kile kitu unachofanya, basi ni bora usifanye. Ukifanya utakuwa unajiaibisha. Inakuwa so issue. Ustaa sasa hivi tofauti sana na wa zamani. Ustaa wa zamani ndio ulikuwa wenyewe sasa. Kwa sababu kipindi kile mpaka uitwe star ujue umefanya kazi. Ustaa wetu sisi ulikuwa sio wa kiki. Sasa hivi ustaa wa kiki, mtu anaamka asubuhi tu anaposti kifua wazi, sijui kabeba chuma na mtoto wa kike pale anamchezea, ana jina. Mtu kachukua video nyimbo ya mtu, kakatakata viuno katoa, watu wanamjua. Sasa huo ustaa gani wa kiki? Lakini sisi kipindi chetu ulikuwa mpaka ujulikane wewe fulani ujue umefanya kazi. Angalia hata wasanii wa sasa hivi, kila anayepanda stejini anapigiwa kelele. Kila anayepanda stejini anapigiwa kelele. Ina maana wote wanafanana, wote ni mastaa. Lakini kipindi chetu ulikuwa ukiitwa fulani ili watu wapige kelele, basi ujue wanakupenda na wanakuelewa sana. Lakini sasa hivi inaonekana wasanii wa sasa hivi pamoja na mashabiki wao, kila msanii wanampenda wao, kila msanii wanampenda wao, ufanye vibaya ufanye vizuri unapendwa tu. Lakini sisi kipindi chetu Mbona tulikuwa tunafanya kushindana na tulikuwa tunahesabiana nani kafunika, nani kafunika. Kati ya Sister P na Juma Nature nani kafunika? Juma Nature. Ukienda huku kati ya Sister P na Juma Nature nani kafunika? Sister P. Ukienda huku kati ya fulani, ilikuwa hivyo enzi hizi, lakini sasa hivi kila unampandisha, akipanda huyu kelele anapigiwa na watu 700, akipanda huyu anapigiwa na watu 700. Sasa kuna nini? Kipindi kile ukiona umepigiwa kelele na watu 1000 ujue kiboko. Wengine anayekuja anapigiwa kelele na watu 100, 200. Iko hivyo, lakini sasa hivi wanafanana fanana sana. Hakuna anayemzidi mwenzie, never.
Sister P, nisikuchoshe sana. Umeachia ngoma yako mpya inapatikana sasa hivi Instagram, Facebook, Twitter, tunawezaje kuipata?
Ngoma yangu mimi kiukweli inapatikana YouTube audio. Tumepandisha audio kwanza. Tulikuwa tunasubiri kwanza video itambulishwe kwenye TV kwa sababu huwezi kutambulisha kwenye YouTube kabla ya TV. Kwa hiyo leo imetambulishwa, nafikiri kesho kutwa itaachiwa kwenye audio. Instagram ukitaka details zangu zote ingia Instagram, andika P_Matata utapata details zangu zote. Yaani mimi niko humo, niko humo kwenye YouTube na Instagram. Hii mitandao mingine nipo lakini si mpenzi wa kuitumia. Japokuwa sasa hivi kuna wanangu wanalazimisha nitumie. Nitaanza kutumia soon lakini tayari nimejiunga. Ila mimi Instagram P_Matata unanipata. Ukiingia YouTube ukiandika Sister P unaona video zangu zote za zamani za sasa, utakutana na Minoti audio siku mbili hizi, utakutana na Minoti video, utakutana na Tingisha alongside Babylon Biz. Kidume.
Asante sana kwa time yako aisee.
Ciao.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.